Shoprite.
Tena.
Okay, jamani, good afternoon, waandishi wa habari, karibuni katika familia yangu mpya ya Home Base. Leo tuko hapa katika moja ya duka, lakini tuna maduka mengi sana Tanzania na ndani ya Tanzania. Mimi mbele yenu naitwa Shilole, Shishi Baby, whatever unaweza kuniita, lakini lengo kubwa ni kuja kuwepo kuwa mwanafamilia wa Home Base na kuweza kuwaonyesha wananchi wenzangu jinsi ambavyo vifaa vyetu tulivyonavyo ni vina ubora wa aina gani. Home Base tuna vifaa vingi vya manyumbani, tuna mafreezer, tuna mafriji, tuna TV, tuna microwave. Yani of course we have everything, yani vifaa vyote ambavyo unajua nyumbani unatakiwa kuwa navyo, basi hakikisha unachagua brand ya Home Base. Mimi niwe mkweli, before kama alisema mami hapa kwamba Shishi wamenipa, wameona kweli, sijui mlikuwa mnanifuatiliaga.
Tumekufuatilia muda mrefu.
Nilikuwa natumia hizi brand bila hata wao kujua, ni kwa sababu naziaminia. Na vitu vya hapa bwana, warranty imesimamia kwenye kigezo kile kile,
Kabisa, miaka 2 mpaka 7.
Miaka 2 mpaka 7, haijawahi kutokea katika kampuni yoyote, ni Home Base only. Nyinyi ndugu zangu, ikiwapendeza nitawapa leo zawadi. Kwa hapa tuna majagi, wengine wapo najua nyinyi ni mabachela. Tuna jagi zile za kuchemshia chai, ni OG. Si tunaelewana? Tuna mafriza. Kuna mtu akinifriza naweza nikampa friji, yani ile friji ni kubwa, mimi Shishi Baby naingia na mwili wangu humo. Sasa kwa wafanyabiashara wenzangu ambao mnanitizama, ichagueni Home Base kwa sababu ina vifaa vyote vya kielektroniki kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na kwenye sehemu za biashara. Mimi nimeona mafriza yangu ninavyohifadhi vinywaji vyangu, wateja wangu wakifika Shishi Food wanakunywa vinywaji vya baridi kabisa. Nina majokofu makubwa nahifadhia vyakula.
Kabisa.
Kwa hivyo hapa tuna vitu vingi, nadhani tutatizama, mtaona Home Base wana deal na vitu gani. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana kwa ajili ya kutizama bidhaa zetu ili wananchi wanaotizama waone wakija Home Base wanataka nini na nini. Na vitu vyetu ni very very quality. Nikizungumzia quality namaanisha quality yenyewe ya genuine.
Kabisa.
Understand? Kwa hiyo wananchi, nimewaleta leo, mimi sinaga rongorongo mpaka naingia na mtu mkataba, na maana ninaamini kwamba mali hii ni nzuri kuliko yoyote. Sisimami kama brand ambassador, ila nasema ukweli kwamba nimeshazitumia hizi bidhaa za Home Base before ya kuwa hapa leo. Guys, twende tukaone bidhaa zetu ambazo tuko nazo, na leo nashukuru sana mmeweza kunitambulisha rasmi kuwa brand ambassador wa chama chetu kikubwa cha Home Base ambacho kitakuwa kinatoa huduma za nyumbani. Hivi unajisikiaje ukiwa umewasha pale TV yako ya Home Base afu kubwa? Tunapaka TV nchi 65.
65.
Umekaa pale nyumbani unaangalia mpira. Hatujali Simba na Yanga jana, mi Yanga jana tumefungwa. Sio shida, lakini ukiona TV kubwa pale ndani kutoka Home Base, unasikia tu burudani, kama vile kufungwa ni kama kufungwa ni kawaida.
Kabisa.
Halafu ukiangalia kwenye friji yako unaenda kujipoza na maji ya baridi au juice kutoka Home Base, machungu yanakuwa yamepungua. Mna lolote jamani, ndugu waandishi wa habari? TV ziko pale za Home Base. Mimi sikuwa najua kwa kweli kama ni mmoja wa wafanyakazi wa Home Base. Akaniambia, dada Shishi, wewe unatumia hizi bidhaa zetu kwa muda gani? Nikamwambia mimi sijui kama nyinyi ndio watu wenye hizi bidhaa. Alafu huwezi kuamini pale Shishi Food kumbe kuna wafanyakazi wangu wana zile speaker, nini mnaita? Sabufa.
Sabufa ya Home Base.
Wananiambia dada, hawa Home Base speakers na nini sabufa zetu nyumbani tunazozitumia kumbe ndio hawa jamaa. Nikamwambia kama ni hawa basi tunaweza kufanya kazi kwa sababu quality ya vitu vyao nimeanza kuvitambua kabla. Yes, mwingine? Ulisema una swali kijana, mbona usemi?
Nataka umalize maswali ya Home Base kwanza.
Ndio hayo hayo tunaongea hapa. Sina maswali mengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.